Yaendelee, kazi endelee. Kwa mwendo wa madaa anakwenda kuketi kwenye kiti sasa Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima, baada ya hotuba yake yenye hamasa kubwa leo kwa chanjo ya corona, naye anakwenda kuungana na Watanzania ambao wameanza zoezi la leo wakiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Tusikilize.
Nenda kituo cha afya usipuuze.
Kujipatia dozi yake tayari. Anakwenda sasa akipiga muziki kabisa kushajihisha zoezi hili. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima anasema anaongoza kwa vitendo pia, maana ametoa hotuba yenye hamasa kubwa, inabidi asimame mbele ya jukwaa hili ili kuungana na Watanzania wengine walio tayari kufanya ama kutimiza zoezi hili muhimu la leo. Dr. Dorothy Gwajima anasainia hati ya ukubali wake ka siku hii. Niendelee kukukumbusha kwamba dozi ambazo ama chanjo ambazo wataalamu wa afya nchini Tanzania kupitia tume ama kamati iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuangalia mwenendo wa Uviko 19 nchini Tanzania imekuja na majawabu mengi na mapendekezo yake, na pendekezo nambari 5 kati ya yale 19 ilikuwa ni kutoa chanjo kwa makundi mbalimbali. Chanjo imeanza kutolewa na imetengenezwa na makampuni ambatano ikiwemo kutoka nchini India. Kuna Sinovac ama Coronavac inatengenezwa kule nchini Uchina, na kuna Sinopharm inatengenezwa kule nchini Uchina pia. Hizo ni baadhi tu ya zile ambazo zitafika katika nchi ya Tanzania na watu watakuwa tayari kwa ajili ya kuchanjwa na maisha kuendelea. Waziri Dr. Gwajima anakula muziki akisubiria chanjo yake, na anasema mkono wake uko tayari sasa hivi kwa ajili ya kuipokea chanjo hiyo. Na zoezi linamwendea, ni kitendo cha dakika 0 sana, anasema Swahili. Anachanjwa huku akitabasamu, akituonesha picha kwamba si maumivu unayopitia wakati unapata. Ni kitendo cha dakika 0 subiria chanjo yake, na anasema mkono wake uko tayari sasa hivi kwa ajili ya kuipokea chanjo hiyo. Na zoezi linamwendea, ni kitendo cha dakika 0 sana, anasema Swahili. Anachanjwa huku akitabasamu, akituonesha picha kwamba si maumivu unayopitia wakati unapata chanjo hiyo. Nadhani sasa uhalali wake wa kuzungumza mbele ya Watanzania juu ya chanjo utakuwa umeingia kwenye haki anayoipigania, akipewa dhamana ya kuwa msimamizi wa masuala mengi kwa ajili ya afya ya Watanzania.